Mimi nitaondoka, lakini naomba nikufikishie ujumbe huu kutoka kwa bosi. Bosi amesema hivi, usininyamazishe. Bosi kasema hivi, ametoa mwezi mmoja tu, ambao mwezi huo ndio wa kuifanya kazi yake uweze kuimaliza na kuhitimisha. Kama hautofanya, mtaonana wabaya.
Dada, samani, I want my bill. Samani kukulipa ili niondoke.
Tayari umeshalipiwa.
Unasema nini?
Umeshalipiwa.
Who is paying my bill without my permission? Ni nani huyo?
Kuna mtu aliyekulipia.
Niko hapa. Vipi? Haujapenda?
You young boy. I don't know you. You know me? Unanifahamu mimi ni nani? Na wewe ni nani? Kwa nini ulipe bili yangu?
Ah. Vipi? Mbona unapenda kuuliza maswali mawili mawili? Sawa, nitakujibu. Kuhusu kunifahamu mapema sana. Utanijua tu mimi ni nani. Alafu kuhusu kulipa bili, hiyo ni kawaida yangu, kusaidia watu wasiojiweza.
Kwa nini unanifuata fuata?
Kiukweli kaka, mimi mwenyewe hata sielewi. Najikuta tu nataka kuonana na wewe. Unajua ulinisaidia eti. Kwa hiyo siwezi kusahau ulichonifanyia.
Nilichokifanya kwako ninaweza nikakifanya kwa mtu yeyote. Kwa hiyo sioni cha ajabu hapo.
Ni sawa, lakini ningependa nijue hata jina lako tu.
Naitwa Tale. Umeridhika sasa?
Ndiyo, nimefurahi. Nimefurahi kusikia jina lako. Naitwa Mina. Samahani sana Tale. Nilikuwa naomba unikumbatie hata kidogo tu. Hata kidogo tu, please.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu nipo kama kichaa. Kwa hiyo nitakuchafua au hauoni ulivyopendeza.
Hapana bana, usiseme hivyo. Wewe sio kichaa.
Alafu kingine, unajua wewe unaweza ukavaa ukapendeza kunizidi hata mimi.
Unamaanisha nini? Unataka kumaanisha kwamba mimi sijiwezi?
Mimi sijasema hivyo lakini. Alafu mbona kama una hasira hivi? Kumbuka hii ni sehemu ya starehe, sio sehemu ya makelele blaza. Waiter. Ah, sikiliza. Endelea kufanya kazi yako. Mhudumie Mr. Paki kama jinsi anavyohitaji. Alafu bili utakuja uchukue kwangu. Sawa?
Kaka samahani, nikuletee vile vile kama unavyopenda au nikubadilishie?
Toka hapa. Toka. Damn.
Huyu ni nani anayeweza kuongea na mimi kama hivi? Au hafahamu mimi ni nani?
Shabash.
Mina, who is this man? And what is going on here?
Bro, huyu mtu ndo alinisaidia siku ile nilikuwa nataka kubakwa.
Oh. Kumbe ndo huyu. Ah, brother, niliambiwa kuhusu wewe kumsaidia mdogo wangu. Asante sana kwa hilo. Naitwa Lexon.
Naitwa Tano.
Hii ni ndogo lakini inaweza kukusaidia, ni kama shukrani yangu kwako kwa kumsaidia mdogo wangu. Pokea tafadhali.
Kumsaidia mtu anayehitaji msaada ni kawaida yangu. Kwa hiyo na wewe inaweza kukusaidia pia.
Mina, ulisema yule jamaa ndo aliyekusaidia?
Ndio kaka.
Ni sawa mdogo wangu, lakini kiukweli napata mashaka dhidi yake.
Hapana kaka. Usianze kumtilia mashaka mtu ambaye haumjui. Haujawahi hata kumuona. Yule kaka ana roho nzuri sana. Ni mtu ambaye nimekutana naye tu siku moja na alikuwa hanijui, lakini alikubali kunisaidia.
Kuna kitu ambacho labda unaweza kuwa umesahau. Mimi kaka yako ni askari. Kuna vitu ambavyo nikiviangalia automatically kabisa naelewa. Haukuona zile ambavyo tulivyotizamana, zile ambavyo alivyonipatia mkono. Kuna kitu pale nikikiangalia na nikirudisha kumbukumbu nyuma, naona kama vile ndio yule jamaa aliyenivamia.
Hapana kaka. Nadhani sio vizuri kuanza kumfikiria vibaya. Angekuwa na roho mbaya, asingenisaidia. Ningefanyiwa kitu kibaya sana siku ile, lakini ni mtu ambaye alionyesha kujitoa ili hali hanijui.
Sawa mdogo wangu, nimekusikiliza, nimekuelewa, lakini nakupa usia. Tafadhali kuwa makini sana. Okay?
Sawa kaka.
Kuwa makini. Lakini mbona sahani ziko mbili mke wangu? Aje yuko wapi?
Araja imetoka.
Oh. Yes, hello. What? Okay, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja sasa hivi. Mke wangu, tafadhali naomba uniangalie jacket naweza kuja. Wai, haraka tafadhali.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu kaka.
Asante.
Nikusaidie nini?
Wifi yako nimemkuta?
Umemkuta.
Unaweza ukaniitia.
Sawa. Wifi? Wifi?
Tunafuatana mpaka nyumbani.
Unaogopa?
Sio kwamba naogopa, yani sijategemea kukuona hapa.
Ni kweli hujategemea kuniona hapa, lakini imebidi mimi nikufate kwa sababu bosi amenituma. Alafu kingine, kila tukikupigia simu hupokei. Kwa sababu gani hupokei simu zetu? Na tangu umekuja hapa kwa Lexon umekuwa mzembe sana juu ya kile ulichoagizwa. Kwa nini? Ndio maana umenifanya mimi nimetoka kule nimekuja hapa kukuletea taarifa hizi, lakini kama ungekuwa unapokea simu nisingeweza kufika hapa.
Naomba uende, nitafanya kazi yenu vizuri. Naomba uende.
Ni kweli mimi nitaondoka, lakini naomba nikufikishie ujumbe huu kutoka kwa bosi. Bosi amesema hivi, usininyamazishe. Bosi kasema hivi, ametoa mwezi mmoja tu, ambao mwezi huo ndio wa kuifanya kazi yake uweze kuimaliza na kuhitimisha. Kama hautofanya, mtaonana wabaya.
Naomba uende, unaniletea matatizo.
Wa mwanangu, jamaa si nimekutana naye tena. Mwanangu kanitandika mkono.
Hi?
Ah, yule jamaa yule amna. Wa mwanangu, jamaa nagonga. Sio mchezo. Usiombe babu.
Mtu fegi kwanza. Maana unajibia gari.
Wa mwanangu, nikifikia ule uwezo, mwanangu atanisoma. Alafu jamaa unamuona kama chizi hivi.
Nasikia Brown. Shakukataza hizo mishe zako za mtaani. Huyu jamaa ataka nini? Acha kumfuatilia. Sawa.
Unaanza kufeli mwanangu. So, unajua madili madogo madogo mwanangu yanaingiza fedha au uelewi?
Nasikia. Mbona hujui jamaa anataka nini? Sawa.
Vipi hapo?
Safi.
Brown, unajua ni kwa nini huwa sicheki na watoto? Kwa sababu huwa sitaki waniombe maziwa. Nilishakwambia achana kabisa na hayo madili yako madogo madogo ya mitaani. Yatakuja kuharibia siku moja ujue.
Mkuu, niko makini sana. Kwa hilo ondoa wasiwasi kabisa.
Sawa. Fanya kazi zako, lakini tafadhali usije ukaharibu kazi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mkuu, nimesikia umepokea oda.
Ndiyo, na ndio maana tuko hapa. Lakini kuna swala moja sana linaniumiza kichwa. Unajua, nimefanya kazi na watu wengi sana na wote ninawatambua sura zao, lakini kuna mtu mmoja tu sijafanikiwa kabisa kumtambua sura yake ni nani.
Mkuu, wewe unamaanisha kwamba hujui sura yake?
Ndiyo, lakini sio kesi. Twende tukamsubiri mwenye huu mzigo.
Moja.
12. Nimejia dokumenti.
Mkuu, tumevamiwa.
Inspector Lexon, don't move. I said don't move.